Remember the name, hicho ndo ambacho anaweza kukwambia. Karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ambavyo iko kawaida, basi nikuambie tu ya kwamba wakati tetesi za usajili zikiwa zinaendelea hapa nchini Tanzania na kote ulimwenguni, mambo yameendelea kuwa mengi. Wa kwanza kutoa tiza ya kwanza kutambulisha wachezaji wapya ndani ya klabu ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wa kwanza kutambulisha mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa kuelekea msimu 2026 2027 ni wananchi Young Africans. Ndio maana nimeanza remember the name Juma Isa Abushiri aka Sugar Boy, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukamwita. Ndio usajili wa kwanza ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi Yanga wameamua kuja. Nilizungumza kauli moja nikasema hivi, unavyotaka ndivyo ambavyo na wao wanataka wananchi Young Africans, na ndivyo ambavyo wao wamefanya. Wakati wa Simba wakiwa wanatoa tiza kwa ajili ya kuweza au promo kwa ajili ya kuweza kuanza kutangaza vyuma vyao vipya kuelekea msimu wa 2026 2027, basi wananchi Yanga wameamua kupita na upepo huo wa tiza na kushusha chuma cha kwanza ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, naye si mwingine ni Juma Isa Bushiri kutoka ndani ya Fountain Gate, moja kati ya kijana ambaye amewika sana, kinda mwenye magoli mengi kwa msimu 2025 2026 ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, moja kati ya talanta ambayo inatumia mguu wa kushoto, inamwaga majalo hatari, inaingia ndani ya hatari, inafunga balaa na inaasisti balaa. Ni Juma Isa Abushiri, usajili wa kwanza ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Alright, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alizungumza mwanzo na akasema ya kwamba msimu huu sitarajie wananchi wakikwambia eti kaa tayari saa 7 mchana si saa 3 usiku. No, no, no. Msimu huu wanaenda kimya kimya kama nyimbo ya Jay Mo na Ngwea bwana, kimya kimya. Hivyo ndivyo ambavyo wanaenda, na mimi nikatumia kauli ya kwamba unavyotaka ndivyo ambavyo na wao wanataka, kwa sababu wakati ambao watu wamemtangaza kocha bora wa mwezi wa sita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa ni Abdul Hamidi Molin, basi Yanga na wao wakapita na upepo huo wakamtangaza kocha wao mpya ambaye anafahamika kwa jina bwana, unaweza ukalitajia hapo jina la mkocha Msauzi ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, kocha ambaye anawapa tabu sana. Kuna mmoja ndani ya klabu moja hivi alisema tu amemaliza. Huyo anafahamika kama Maquba Nkithi. Huyo ni kocha mpya ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Na wakati wamepita na huo upepo wa kocha wa mwezi wa sita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, vivyo hivyo ndivyo ambavyo wamepita na upepo wa tiza ya Simba ya kutangaza mabingwa au kutangaza machampioni au kutangaza vyuma vyao vipya ambavyo wataenda kuvitumia kwa msimu 2026 2027. Chuga Boy ametumika ndani ya Fountain Gate kwa msimu 2025 2026 na ni mmoja kati ya mchezaji ambaye chipukizi ambaye alikuwa bora sana kwa msimu 2025 2026 na ndiye ambaye anaongoza kwa magoli kwa wale makinda ambao wamecheza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na magoli yake mawili tu, naye akamtosha kuwa mmoja kati ya makinda ambao wako na magoli mengi sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na wananchi Young Africans wakaona ya kwamba jicho hili likitua kwake, na akaamua kuvaa uzi wa wananchi Young Africans licha ya kuhusishwa na klabu ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji, basi moja kwa moja itakuwa inapendeza sana akivaa uzi wa wananchi kijani na njano na kuitumikia klabu ya wananchi kwa msimu 2026 2027 katika michuano mbalimbali. Huyu anafahamika kama Juma Isa Bushiri almaarufu, mimi napenda kusema aka Sugar Boy. Hivyo ndivyo ambavyo Wananchi Yanga wameamua kupita naye na wananchi Yanga wameamua kwenenda naye, na alikuwa na mkataba na Fountain Gate, na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa sababu mchezaji kama mchezaji alikuwa ameshamalizana na klabu, basi ilikuwa imebaki ni klabu kwa klabu kuweza kuzungumza, na mwisho wa siku kijana aende kwenye malisho mema, aende kwenye malisho bora ambako ni ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, na ndio unakuwa usajili wa kwanza na inakuwa ni mchezaji wa kwanza kufungua ukurasa wa utambulisho wa wachezaji ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Tutarajie mambo mengi sana kwa upande wa klabu ya Yanga. Kunahusishwa pia kurejea kwa wachezaji takribani kadha wa kadha ndani ya klabu ya wananchi Yanga, Stefani Kiazizi kurejea ndani ya klabu ya wananchi, lakini pia Joyce Lomalisa akichukua nafasi ya Shadrack Isaka Boka ndani ya klabu ya mitaa ya Twiga na Jangwani Young Africans. Wakati huo Joyce Lomalisa tunafahamu namna ambavyo amecheza kwenye klabu ya wananchi kwa ubora mkubwa, akiwa anamwaga maji, akiwa anaenda mbele kushambulia na akiwa anarejea pia kwa ajili ya kwenda kukaba. Ataenda kusaidiana na Mohamed Hussein Zimbwe kwenye upande ule wa kushoto, na Shadrack Isaka Boka atapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo wakati ambako wanahusishwa wachezaji hao kurejea ndani ya klabu ya Yanga, Yanga wameanza kutangaza vyuma vyao vipi. Hawajatoa thank you hata moja mpaka sasa hivi kwenye mitandao yao ya kijamii, sio Instagram, sio kwenye app yao au wapi, bali wameanza kutangaza wachezaji wapya kabla ya kuanza kutoa thank you, kuanza kutoa mkono wa kwaheri, kuanza kuzigawa talaka kwa wale wachezaji ambao hawataendelea kuwatumia kwa msimu huu mpya wa mashindano wa 2026 2027. Vipi kwa upande wako wewe mwananchi ambaye unafuatilia Rimoy Digital kwa sasa hivi, usajili huu wa Juma Isa Abushiri Chuga Boy unauona ndani ya Yanga kwa namna gani? Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza winga zote mbili, kwa maana anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza nambari 11, ikiwa ni winga kushoto na pamoja na winga ya kulia, hivyo ndio ambavyo namaanisha, lakini pia anapenda kutumia zaidi mguu wa kushoto. Unaona usajili huu ndani ya Yanga utaenda kuipa Yanga matunda kiasi gani? Wameshindwa kina Dennis Nkane ndani ya Yanga, kina Ladack Chasambi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi Juma Isa Abushiri Chuga Boy ndani ya Yanga, usajili mpya kuelekea msimu huu wa mashindano 2026 2027, unaona utaenda kuilipa klabu ya wananchi Yanga? Utakuwa ni usajili wa namna gani? Ama unaweza ukawa ni usajili kama ambao ulikuwa ni wa Ladack Chasambi kwenda ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye na yeye alipata ofa kadha wa kadha kwenda nje ya mipaka ya Tanzania pamoja na Afrika, lakini akaichagua Simba. Je, Juma Isa Abushiri Chuga Boy na yeye atajuta kwa maamuzi yake ambayo ameyafanya kuichagua Young Africans, ama unaona ya kwamba ni moja kati ya usajili ambao utaenda kulipa ndani ya Yanga na kuwa moja kati ya nyota ambao wataenda kuimbwa sana ndani ya nchi hii ya Tanzania, akiwa anatumia jezi ya Yanga, akiwa anaivaa jezi ya Yanga ndani ya mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani? Shusha komenti yako hapo, na mimi nilivyokuwa siko mchoyo wa fadhila, huwa napita na komenti zenu na like na nini. Shusha komenti yako hapo, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe kwa kweli ambaye bado hujasubscribe, basi hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. VICA 7 Vika 7 langu jina. Kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital. Na huu ndio usajili wa kwanza kutangazwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans, Juma Isa Abushiri, unaweza ukamwita Chuga Boy. Hivyo ndivyo ambavyo anapenda kujiita na wengi pia hupenda kumwita. Remember the name Juma Isa Abushiri Chuga.